Mpendwa, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ubarikiwe sana. Nina furaha kubwa sana siku ya leo kukuletea neno la uzima, neno ambalo linabadilisha maisha yetu, neno ambalo linatutia moyo na kututayarisha katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Siku ya leo nataka kuzungumzia na wewe juu ya swali dhambi. Nimekomaa katika hali ya dini na jina dhambi huwa inatia woga sana. Nimekomaa tunasikia mambo mengi sana kuhusu dhambi, watu wengi wanasema dhambi, lakini swali inakuwa dhambi ni nini, mwanzo wake nini na imetoka wapi? Katika hali ya kujifunza Biblia tunaenda tunakuta maana yake ya vitu na tunajengwa na kujifunza pia, na tunaenda katika Biblia tuangalie Biblia inasema nini kwa ajili ya habari za dhambi na jinsi gani tunaweza kutoka katika dhambi, kwa sababu ni neno la muhimu sana kuweza kujua dhambi na kujua jinsi tutaweza kuepukana nayo. Ninatafuta kwanza nikuletee maana yake nini dhambi. Kitu cha kwanza nataka nikwambie, dhambi ina maana yake mengi sana ndani ya Biblia kutokana na jinsi unaweza kuizungumzia. Katika Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 4, Biblia inatuambia ya kwamba kila aitendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Neno kuasi ni kusema ya kwamba mtu yote ambaye anaifanya dhambi ni mtu ambaye anaipinga sheria ya Mungu. Mungu ametia sheria, mtafanya hivi. Mungu anatia sheria, mfanye hivi, lakini wewe unakataa kufanya sheria ya Mungu. Katika Agano la Kale dhambi ilikuwa ni kuzivunja sheria za Mungu, kwa sababu kuna sheria ambazo Mungu aliwapatia wana wa Israeli ambazo wangeweza kuzifata na kuzifanya. Na tunaendelea vile vile, kuna vitu ambavyo Mungu alituamuru tufanye katika dunia hii, lakini tunakataa kuvifanya. Huenda maanake hiyo ni hali ya kuasi. Kuasi ni kusema mtu anakataa kufanya lile ambalo limewekwa liweze kufanya na watu wote. Na mimi ninakujulisha siku ya leo, kitu cha kwanza upate kujua dhambi maana yake kuasi, wala kuvunja sheria ya Mungu, kukataa kuifata sheria ya Mungu. Pia Yohana huyo huyo anaendelea kuzungumzia pia katika kitabu chake kitu cha pili, dhambi ni nini? Na dhambi inaendelea kuwa na kutusumbua na kuweza kutufuatilia katika maisha yetu. Na siku ya leo lazima tuweze kuitambua dhambi ni nini na tuweze kuifata na tuweze kuivunja. Ni kwamba tunaposoma katika Yohana wa kwanza, katika waraka wa Yohana wa kwanza pia tunapata pia Yohana anaendelea kutuambia katika sura ya 5 mstari wake wa 17 anasema hivi, nasoma kwa jina la Yesu: kila lisilo la haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti. Ni kwamba kila kitu ambacho unakifanya kisiokuwa cha haki, yani unafanya kitu kibaya chote. Sio tu ya kwamba kimeandikwa ndani ya Biblia aseme ni kibaya. Ikiwa ya kwamba kile ambacho unajua ungekifanya, kwa mfano Biblia inasema ya kwamba tuchunge mili yetu, wala kuna vitu ambavyo tunavyojua tunapovifanya tunaharibu mwili, tunapovifanya tunajikuta ya kwamba tunafanya dhambi. Vinaitwa dhambi kwa sababu ni vitu ambavyo tunavifanya viko kinyume na mapenzi ya Mungu, vitu ambavyo tunavifanya. Kwa mfano, huku unatembeza barabarani na wameandikwa kwa barabara utatembeza 70, wala wanasema hapa ni nafasi ya kutembeza 100, wewe unatembeza 150, wewe unatembeza kisu unataka, tayari umeshafanya dhambi. Dhambi ni kujua pia kile ambacho ungekifanya na unakataa kukifanya. Na Biblia inaendelea kutuambia ya kwamba vile ambavyo tunavijua ya kwamba ni vizuri utakavyovifanya, tunashindwa kuvifanya, inakuwa dhambi. Maanake tungali tunaona tu ya kwamba dhambi inakuwa na maana nyingi sana kutokana na gisi tunaielewa na gisi mtu anakomaa kiroho. Katika kitabu cha Warumi pia sura 14 mstari wake wa 23, Biblia inasema, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Warumi sura 14 mstari wake wa 23 unasema hivi, tunasoma kwa jina la Yesu: lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa hata hatia, kwa maana hakula kwa imani, na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Kila tendo ambalo unalifanya tofauti na kuamini ni dhambi, kwa sababu moyo wako tayari umeshajua ukweli. Unajua kuna vitu vingi ambavyo vimeandikwa ndani ya Biblia, lakini Kuna vitu vingi ambavyo havikuandikwa ndani ya Biblia, lakini tunajua ya kwamba hivi vitu haviko vizuri, vinaenda kinyume na jinsi tunajua ni vizuri. Hiyo inakuwa dhambi, inakuwa dhambi. Sasa tukisema tuanze kusema dhambi ni nini, dhambi inakuwa vitu vingi sana. Kama jinsi tumeona katika kitabu cha Bwana, dhambi ni kuivunja sheria ya Bwana. Dhambi ni kufanya mambo ambayo yasiyokuwa yenye haki. Dhambi pia ni kujua kufanya yale ambayo utakayofanya ni mazuri kisha usiyafanye, inakuwa ni dhambi. Dhambi pia ni kila kitu ambacho kinatendeka kinyume na imani. Maanake kile kitu ambacho unajua ya kwamba hakiko ndani ya imani kinakuwa ni dhambi. Na mifano ya dhambi ni mingi sana: uzinifu, wizi, uwaji, usharati, mambo mabaya, kutembea katika mwili. Kunakuwa vitu vingi sana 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 tunaweza tukavitaja leo, na unakutana tunaweza tukamaliza vitabu tukizungumzia mambo ya dhambi. Kwa nini mwanadamu anaipenda dhambi na kwa nini mwanadamu anafanya dhambi? Ni swali ambalo tumejiuliza sana kwa muda mrefu sana, na tunapiganisha ili tuweze kujua, je, mwanadamu anaanguka ndani ya dhambi na kitu gani ambacho kinamweka mwanadamu ndani ya dhambi? Tazama katika kitabu cha Yakobo, Yakobo sura 1 mstari wake ule wa 12 hadi 15. Yakobo anazungumzia vitu vya muhimu sana ambavyo nimehitaji tuweze kusoma yale maandiko pale. Neno linasema hivi: heri mtu astahimie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidi wampendao. Mtu ajaribiwapo asisemi ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu huwezi kumjaribu na uovu, na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu yeyote. Mstari wa 14, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Hapa tunaona maandiko ambayo yanaendelea kutuambia kwamba mambo yote ambayo yanamjaribu mwanadamu ni mambo ambayo, sikiliza katika huu mstari wa 15 wa 14, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe huku akivutiwa na kudanganywa. Na Biblia inasema sasa ile tamaa ikishachukua mimba inazaa dhambi. Inamaanisha nini? Mtu wote anajaribiwa na dhambi kutokana na gisi anajiweka yeye peke na vile venye anavipenda. Unajua ya kwamba kama mimi sikuli kitika wala ndizi, kama siipendagi hatu ipitishe karibu yangu haitanijaribia. Lakini kuna vitu ambavyo ninavipenda sana kama nyama, ukipitisha karibu yangu inanijaribu na inanivutia. Na hivyo sasa ni vitu ambavyo unakutana tunapambana navyo katika maisha yetu. Kama wanadamu wote tunapozalikiwa tunakuwa na ule utu wa ndani wa kutenda dhambi na tamaa. Imeanza pia na baba yetu Adamu mwenyewe. Na Biblia inaita hii hali ya kutamani, inasema ni hali na matendo ya mwili. Manake katika mwili hapa kunakuwa matendo mengi sana. Katika mwili kunakuwa matendo mengi sana. Na Mungu ametumia hiyo hali akisema kimwili. Yaani hata Paulo anatuonya katika kitabu cha Wagalatia kwamba msienende kimwili, kwa sababu mnapoenda katika mwili mtazitimiza tamaa za mwili ambazo anazitaja uzinifu, uasherati, na vitu kadhaa ambavyo ameendelea kuvitaja vibaya. Anavita ni matendo ya mwili. Manake dhambi zaidi inatokea katika mwili, na kwa sababu tunapojaribiwa tunajaribiwa kutoka katika mwili. Dhambi inakuwa na madhara. Sasa madhara ya dhambi ni ya wapi tunapotazama katika Biblia? Yohana sura 8 mstari wake wa 34 hadi 36, Yesu amezungumza akisema hivi katika kitabu cha Yohana Injili yake ya Yohana sura 8 mstari wa 34 hadi 36. Biblia inasema hivi, nasoma kwa jina la Yesu. Yesu akawajibu, amini amini nawaambie, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote.
20 na 36 wala 36, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kwa kweli. Yesu anasema ya kwamba kila azitendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kuna watu wengi wanaweza kujiuliza, mimi siko mtumwa, lakini nataka nikwambia kwamba huko mtumwa wa dhambi wakati umejiweka katika dhambi. Kuna watu wengi ambao ni watumwa wa dhambi, na mtu ambaye anaweza kukutoa tu katika huyo utumwa ni Yesu Kristo. Mara nyingi huwa tunaanza dhambi polepole polepole. Mtu wa kusengenya kuzaliwa na sengenya, alianza kusengenya leo, kesho, kesho yake, mpaka jinsi anakuwa mtumwa wa kusengenya. Mwizi akuanza kuiba wakati anazaliwa, umeanza kuiba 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 mpaka jinsi unakuwa mtumwa wa kuiba. Umeanza uzinifu ngali mtoto mdogo, unakomaa unakomaa mpaka jinsi unakomaa kuwa kahaba, unakuwa mtumwa wa dhambi. Unaanza kusema ka uongo kadogo kadogo mpaka jinsi unakuwa mtumwa wa uongo. Ukweli natafuta nikwambie, Yesu anasema mwana anamuweka huru mtu yote ambaye ni mtumwa wa dhambi. Kila azitendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, na umombe Mungu aweze kukuokoa. Ndio maana ameleta ukombozi kupitia Yesu Kristo. Ingine ya pili, katika kitabu cha Warumi mstari wa 6:23, Biblia inasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Bwana ni uzima wa milele. Nasoma pale kwa jina la Yesu Kristo, Warumi sura 6 mstari wake wa 23. Biblia inasema hivi, ninasoma kwa jina la Yesu: kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Neno linasema ya kwamba dhambi inapokutendeka kunakuwa mshahara, na mshahara wa dhambi ni mauti. Na mauti sio kufa tu kimwili. Kuna kifo ambacho kinatendeka katika hali ya kiroho. Kifo kinatendeka katika hali, vitu vyote ambavyo haviendeki karibu yako inakuwa ni kama kifo. Wewe ulikuwa na ndoa nzuri, mke wako anakupenda, unaingia katika hali ya uzinifu. Unakamatwa katika uzinifu. Kama ulikuwa mchungaji, hata huduma yako inaisha, heshima inaisha, ndoa yako inaisha, na kila kitu ulikuwa nacho kinaisha. Sasa kwa hiyo nakutia moyo, dhambi sio kitu cha kucheza nacho. Na ingine nimetafuta kuzungumzia kwamba matokeo ya dhambi, dhambi inamfanya mtu avune mambo yasiyokuwa mazuri. Biblia inasema kila mtu anavuna kile akipandacho. Wagalatia sura 6 mstari wake wa 7 hadi 4, ninasoma katika jina la Yesu Kristo ili wote wanifate. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Kuna watu wengi wanapanda kwa mwili. Hali ya kupanda kwa mwili ni kusema wewe uko tu unafurahisha mwili wako. Mwili wako unasema tunahitaji kwenda kuzini pale unazini, tunahitaji kwenda kuiba pale unaiba, unahitaji kufanya vitu. Yaani uko unaupatia mwili jinsi unavyotaka. Na Biblia inasema ya kwamba mtu yeyote anavuna kadiri na jinsi anavyopanda. Unapopanda katika mwili utavuna maharibifu. Unapopanda katika roho unavuna mambo mazuri sana. Katika kitabu hichi cha Wagalatia, Paulo anasema enendeni katika roho na mtazitimiza hali za mwili, kwa sababu roho na mwili vinakuwa katika vita. Ni wewe kuchukua maamuzi ndani ya moyo wako, ni kitu gani ambacho unahitaji kufurahisha. Ukweli dhambi ni mbaya, na utakapoipiganisha dhambi inashindwa. Matokeo ya dhambi ni kifo. Na kifo tunakizungumzia sio kifo cha kufa wanaenda kukuzika. Vitu vingi karibu yako vinaweza vikafa, vinakufa kabisa. Furaha yako inaondoka, amani yako inaondoka, vitu vingi ambavyo ulikuwa unavifanya vinaharibika, unakuwa mtumwa, yani mtumwa wa dhambi. Ushaga muona mtu ambaye anazoea kunywa dawa za kulevya, akizikosa yani hawezi akaishi. Huyo ni mtu ameshakuwa mtumwa wa ile dhambi. Kahaba kama hajapata ajenda kufanya ukahaba, hajarizika, huyo ni utumwa na uharibifu ndio huwa unafuata. Dhambi ni mbaya, inachukua na kukubeba mahali ambapo hautaki kufika. Dhambi itaweza kuchukua kiwango ambacho hautaki kulipa. Ninakuhoji siku ya leo ya kwamba umsogelee Bwana ili aweze kukupatia ushindi juu ya dhambi. Jinsi gani utashinda dhambi? Wakorinto wa pili, kitabu cha Wakorinto wa pili, barua yake ya pili ya Wakorinto ambao Paulo ameandikia Wakorinto, inasema hivi, sura 5 Na mstari wake wa 17 tunasoma pale. Neno linasema katika Wakorinto wa pili sura 7 mstari wake wa 17 inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Yesu tu ndiye anaweza kumfanya mtu kuwa mpya. Yesu tu ndiye anaweza kufanya utu wako kuwa utu mpya, kwa sababu yeye ndiye ambaye anaweza kukuokoa kutoka katika utumwa wa dhambi. Yeye ndiye anaweza kapigana kukushindia jaribu. Yeye ndiye anaweza kasimama kukupigania na kukulinda na maharibifu ambayo yanatokana na dhambi. Pia katika kitabu cha Yohana sura 6 mstari wake wa 63 wala 63, Biblia inatuambia pale, tusome katika jina la Yesu Kristo. Yohana sura 6 mstari wa 63. Neno linasema hivi, tunasoma: Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya ninawaambia ni roho tena ni uzima. Yana anasema ya kwamba mwili huyu haufai, roho ndiyo anatoa uzima, na tunapoenenda katika roho na ndio tunaona mafaa na vikubwa na vitu vizuri ambavyo ni vitu vya Mungu. Sasa jinsi gani tutaweza kupingana na vitu vya shetani? Ninakupatia andiko ambalo ni la muhimu sana katika kitabu cha Waebrania, Waebrania sura 4 ule mstari wake wa 12, kuna neno nzuri sana ambayo inatutia moyo. Inasema ya kwamba, nasoma katika jina la Yesu, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao mwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Eti neno la Mungu ni kama upanga, unakata fasi mbili, unajua kugawa na kujua mapenzi ya Mungu na mapenzi yako. Sasa lazima tujiweke katika hali ya kujifunza maneno la Mungu ili tuweze kulijua neno la Mungu lituongoze katika hali ya kupigana mbindu za shetani, kwa sababu tunapozijua neno la Mungu linatusaidia kupinga mbindu za ibilisi, linatusaidia kupinga pia hali za kutenda dhambi. Neno la Mungu ni uzima. Paulo anatuoja, anatuambia kama hivi tumesema mambo yote ya dhambi yanatendeka ni katika mwili. Paulo anatuambia katika kitabu cha Wagalatia, Wagalatia sura 5 mstari wa 16, ni kama vile Paulo anatuonya akituambia ya kwamba muda wote tunatembea katika mwili, tunafurahisha mwili, kunakuwa mabaya, lakini tunapohitaji kuyatenda mapenzi ya roho kunakuwa mafanikio. Basi nasema hivi katika kitabu cha Wagalatia sura 5 mstari wake wa 16 hadi wa 17, basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. 17, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho hushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hawezi kufanya mnayotaka. Amena. Biblia inaendelea kutuonyesha ya kwamba roho na mwili vinaendelea kupigana na vinaendelea kupingana, lakini tukijifunza kutembea katika roho tutakuwa na ushindi juu ya mwili, maana dhambi ni matendo ya mwili, ndio mahali ambapo inasimamia sana. Ninakuoji mpendwa msikilizaji, vita ya kupiganisha dhambi ni vita kubwa sana, lakini neno la kwanza unahitaji kulifanya ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, uweze kuweza kumjua Mungu katika kulisoma neno lake na kuweza kulitembelea. Unapotembelea katika neno la Mungu, unajua kutembelea katika roho, na zaidi ya yote Bwana atakutia nguvu unapotamani kutembea katika roho, na utajikuta unakuwa katika utakatifu na mapenzi ya Mungu kuliko jinsi wewe mwenyewe unataka, lakini ni hali ya kujitoa na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Mungu akubariki sana katika hali hiyo, uweze kuitambua ya kwamba dhambi sio tu katika hali ya kuvunja sheria, lakini pia ni katika hali ya kujua vile ambavyo ni unapaswa kuvifanya na usivifanye. Ni hali ya kusema mambo yote unayafanya ambayo yako haki wala sahihi ni dhambi. Ni hali ya kujua ya kwamba Vitu vyote unavifanya kinyume na imani ni dhambi, na hali ya kuishinda ni hali ya kujifunza neno la Mungu na ni hali ya kutembelea neno la Mungu. Kupita hapo utajikuta umeshinda dhambi. Kuna watu wengi ambao wananitazama wanasumbuka na hali kama hiyo. Ninahitaji kukuombea mahali ulipo, ili Bwana akutie nguvu na aweze kuvunja ngao ya dhambi, kwa sababu ngao ya kuzitenda dhambi na utumwa vimewafaa watu wengi. Wamekosa amani, wengine wamepoteza ndoa zao, wengine wamepoteza hata siku zao zijao na hatima zimepotea. Lakini nakuombea mtazamaji siku ya leo, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaombea kila ambaye anayenitazama muda kama huu, Bwana apate kuguswa. Ikiwa amekuwa mtumwa wa dhambi fulani ambayo inamfanya Bwana asiweze kukutumikia, ninakiri uponyaji, ninakiri ukombozi na kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengine ambao wamezifanya dhambi, zimeanza kutuongoza katika hali isiyokuwa nzuri. Bwana, tunaomba rehema zako, huruma wako upate kugusa na kutenda, upate kuwakaribia Bwana na kuwatia moyo. Wako wengine Mungu amekata tamaa, katika jina la Yesu, yule ambaye amekata tamaa apokee nguvu sasa na uponyaji na ukombozi na kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amena. Barikiwe sana mpendwa, ninakupenda na ninahitaji kusikia ushuhuda wako. Mungu akubariki na akutie moyo katika jina la Yesu Kristo. Amena. Barikiwe sana.